Mbona mba hivi?
Si ile jele ambayo nilisikia zile nywele ndugu yangu.
Mimi nakwambiaga jeli siku zote inaongeza mba.
Sasa ningeshikizia nini?
Si unaona? Tunaacha tu, kwani lazima ushikizie?
Fundi ndo alivyonishauri kwamba inabidi nishikizie. Wewe si unamjua Maimuna?
Kaa hivyo hivyo na mtindo wako.
Si unamjua Amina wewe?
Wewe.
Mimi.
Hii si mvi.
Ah, hebu fanya ambayo yanakuhusu bwana.
Hii nyeupe hapa.
Fanya yanakuhusu na ushaanza tayari.
Sawa, hebu niache.
Kwamba unataka useme nishazeeka.
Watu wanazeeka wakati wapo wadogo.
Hivi mume wangu leo alifika huko?
Sasa wewe Loveness, kuna siku mume wako ambaye hajafika hapa. Yaani imeshawahi kupita siku moja hajafika hapa. Au mume wangu kuja kwenu.
Kumbe ashaleta umbea tayari.
Yeye ndo ameniambia unakuja kusuka.
Kashafikisha umbea. Rafiki yangu inabidi basi nifanye haraka, ni kwangu haraka niende nikapike, maana yule kama ashafika nyumbani itakuwa shida.
Ameniambia. Sasa wewe si ungepika kabla hujafika?
Sasa ningesikia kule singepoa.
Kinapoaje na wewe?
Kingepoa bwana, mimi sina poti, ninalo moja lile lile.
Yeah.
Haya.
Na shida, ngoja nikufanyie haraka hapa uende.
Ah, fanya haraka.
Wenye waume zenu.
Ushaanza mambo yako. Au ishi maneno. Sikuumiza unaponiumiza mpaka najuta.
Mama nitakuacha.
Haya basi basi.
Ah, shemu.
Niambie.
Kama kawaida niambie.
Oh, kwema.
Fresh, lete story.
Unatoka wapi huko?
Ah, ni kwa mtaani tuko kuzurura zurura sasa hivi najirudisha.
Sawa.
Vipi mshikaji yupo?
Yeye ametoka. Na mimi ndo maana nimetoka naenda huko.
Mm?
Sijataka kukaa peke yangu.
Au sio? Ah, kwa kitoka paka fanya jitawala.
Hapana, naenda tu hapo magengeni. Ya shem.
Aha.
Naomba buku.
Ah, niambie.
Ah, fresh ni aje?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Lete story.
Da, tupo baba.
Wapi sasa?
Mimi nafika kitaa mara moja.
Maana na konoko hai hai.
Ah, unajua kuna issue naifuatilia.
Ah, shem. Kwa buku ile hapa.
Asante. Sasa mimi nawacheni.
Fresh.
Nishapata buku hapa.
Aha.
Basi poa, baadaye.
Haya.
Poa. Tuingie basi kitao.
Uko spidi mwanangu.
Ah, unajua nimechelewa.
Niambie.
Da, fresh. Sasa hivi vidude gani tena na wewe unakula miogo hadi usoni mwanangu?
Hamna mwanangu, si unajua tena, shika mwanangu pale.
Sema nini? Nimekuja hapa kwa jambo hili moja.
Niambie.
Unajua mimi kuna kitu kinaniumiza sana kuhusu rafiki yetu Seba. Seba tabia ambayo anaifanya sio mzuri. Umeona? Wakati niko kule mtaani kuna sehemu nimekuta wamejibanza na huyu shemeji yetu mke wa HB. Ah, kusema kweli kitu alichokifanya sijalizika nacho. Nimeona kabisa Seba anampa buku alafu amempa yule shemeji. Umeona shemeji baada ya kupokea yani wakakumbatiana kabisa.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Una uhakika unachokiongea?
Nishakwambia taarifa ya uongo mimi.
Unajua Seba anakoenda sasa anavuka mipaka. Seba anakoenda sasa anavuka mipaka. Yaani fikia hadi hatua kabisa ya kushika na buku kabisa anapeana na hela kabisa vichochoroni.
Ndio. Tena kinachoniuma Seba, kwani ujue yeye ajifanya dharau sana. Alifanya dharau sana. Kwani yeye anajionaje? Sasa sikiliza. Nimekuja kukupa taarifa hii, mfuatilie. Kama utashindwa kufuatilia, mimi mwenyewe shemeji yangu yule ujue na inaniuma. Ameolewa kwa ndoa, yani ndoa imepita kabisa. Sasa mkichelewa kufuatilia hili, nikija kushuhudia tena tukio lile linafanyika, nampasua mimi mwenyewe.
Ah, sasa sikiliza.
Nyinyi mnashindwa, mnamuogopa.
Sikiliza, nisikilize bwana. Mimi nitajaribu kukaa na brother chini nimuelekeze. Lakini tatizo la kaka ushauri hataki. Yaani kaka anachokitaka yeye ndo anakifuata iko iko.
Sikiliza.
Kila ukijaribu kumuelekeza ni wapi akuelewi akuelewi. Tena majibu unayopewa hapa hautatamani tena kuuliza mara ya pili.
Sasa wewe unatakiwa ufuatilie. Leo kwa kaka yako, kesho atachukua demu wako. Sasa fanya uzembe uone kazi. Mimi sio watu kabisa.
Wewe mwanangu, yaani wewe mwanangu mwambie Seba ukikutana naye mpe salamu zake. Unajua mimi naniuma sana japokuwa mnaniona nipo kimya. Sasa tu brother mwenyewe naona kama yaani hayaeleweki, hana msimamo. Wewe mpe salamu zake ukikutana naye. Yaani Wewe toka mdole mpaka sasa hivi bado tujamaliza kuwapa kuku chakula. Au ulikuwa unacheza?
Yaani wewe umeiba kuku, hakuna cha tulia. Umeiba umeenda kuuza alafu hela hujanipatia. Sasa naenda kumwambia baba.
Tuongee taratibu sasa na wewe kwani vipi? Kwani huwezi kuongea taratibu?
Hakuna cha taratibu, naenda kumwambia baba.
Sikiza kwanza. Usiende kumwambia, mimi nitakupa buku.
Wewe kuku umeuza 10,000 alafu mimi nipe buku.
Sister, wewe ile yenyewe ile ilikuwa 10,000 tu, ile nimempa wifi yako, mimi nitakupa buku. Usiseme. Tumekubaliana lakini.
Haya.
Alafu sikia kuna kitu nimekumbuka. Hivi kule nyumbani kwa kaka kuna kitu kinaendelea. Kuna issue yote ambayo wewe unaijua?
Ndio naifahamu.
Kwa hiyo una mpango gani?
Mpango uliokuwa nao mimi. Kwenda kwa wifi kumwanzishia vurugu kule hadi atoke.
Sasa sikia hapo hapo. Hakikisha yani abebe kila kilicho chake atembee.
Lazima atoke.
Maana simpendi mimi yule mtu.
Yaani mimi mara mbili yako wewe.
Na kuhusu kaka,
Kaka, hata kama akijua yeye wala haina shida.
akijua wewe, unajua akijua wewe ninavyomuogopa mimi.
Wewe muogope, lakini mimi sijawahi kumuogopa mtu. Baba tu peke yake ndiye ambaye namuogopa.
Lakini iwe siri.
Wala haina shida.
Usije ukanitaja. Alinipa ushauri Azaboy na kuruka futi 100 kama sikujui.
Wewe hata usiwaze kuhusu hilo.
Alafu na yeye ngoja sasa. Na yeye mada ya kuku yaishie hapa hapa. Sawa?
Usiponipa taarifa inafika kwa baba.
Utanidai. Wewe kama mwandishi wa habari kaandikia huko huko.
Usiponipa.
Yameisha.
Dada. Mzee nimemkuta hapa.
Hapana, hujamkuta.
Ameenda wapi?
Ameelekea shambani.
Ah.
Afadhali kaka umejileta mwenyewe.
Kuna nini?
Hivi kaka, wewe unajifanya hujui eh?
Sijui ndio.
Ina maana kwamba wewe hujui kwamba wifi anatembea na Seba? Wewe na Seba si ni marafiki? Hivi ni urafiki gani ambao nyinyi mnaufanya?
Hicho sio kilichonileta hapa. Mimi nimefika hapa na mazungumzo na mzee. Na sio vinginevyo.
Kaka, hakuna cha mazungumzo na baba wala nani. Wewe itakuwa wifi kuna kitu amekufanyia sasa. Wifi mimi simpendi. Na ile tabia yake simpendi hata kidogo, na lazima pale atoke.
Sasa humpendi wewe ndio uliooa. Haya yote utayafanya, lakini dada yangu utakuwa hauna ushahidi, hata sheria itakubana.
Kaka, hakuna cha ushahidi, hakuna cha nini. Wifi pale lazima atoke. Wewe kama kuna kitu amekutilia wewe, wala sio mimi. Sawa? Wifi lazima atoke.
Mimi nilifika hapa sio kwa haya. Nilifika hapa kwa ajili ya kuja, yaani kuna kitu, kuna mimi mwenyewe mazungumzo yangu na mzee mengine tu ya kimaisha. Kwa hiyo kama wewe ulinisubiri nije hapa niongee haya, mimi naondoka.
Utajua mwenyewe. Lakini mimi nikifika wifi lazima atoke.
Ah. Sister bwana.
Utajua mwenyewe.
Mke wangu. Hili shimo limenitia hasara sana hili.
Lakini mume wangu, ni ubishi wako. Nilikuambia usichimbe shimo karibu na choo. Wewe ukachimba.
Au tufugie samaki.
Ah, mimi samaki wa chooni hivi siwezi kula.
Sawa. Tuachane na hayo. Kuna kitu mimi kinaniumiza kichwani mwangu.
Si usemi basi.
Hivi ni kweli mke wangu wewe unatembea na Seba? Kwa sababu mitaani mote ninamopita nasikia mara mke wa Mbonde anatembea na Seba. Kaona bora nikuulize, maana nimevumilia sasa imefika mwisho.
Kwa hiyo tumeamua kuvunjiana heshima sasa hivi.
Hapana.
Ila hivi wewe kama umeambiwa, umesikia na wewe umeamini.
Nakupenda na ndio maana nimeamua nikuulize. Sina maana kama mimi nimeamini.
Ila
Ila nikaona nikuulize kiutaratibu hivi.
sikiliza nikwambie Mbonde, mi sio mpumbavu kama unavyonifikiria. Sio mjinga pia kama unavyonifikiria. Na akili zangu timamu, najitambua. Siwezi leo nikatoka nikatembea na Seba wakati najua wewe na Seba ni marafiki, na wewe na mimi mke wa Seba ni marafiki. Naanzaje kutembea na Seba? Umenikosea.
Lakini mimi sina maana mbaya. Lengo ni kuulize ili nielewe. Kama umeniambia hivyo, Yaani mapenzi nakupenda, yaani mapenzi haya yote yananifanya hivi.
Sawa, unanipenda lakini ndio sitaki bwana.
Na na
Mimi nishakula.
tunakula tena hapa. Ah. Mke wangu, mbona hivi?
Nini?
Mboga ya majani hapa.
Sasa majani kwani hayaliwi au? Mimi mume wangu umeacha 2000. 2000 nanunua nini? Kila kitu unajua kimepanda bei. Mafuta tulikuwa tunanunua 500, sasa hivi 2000, 1500. Hizo nyanya tatu tu.
Yaani iwe 2000 unaweza ukafanya ujanja wowote. Ukanunua hata kama kijinguru fulani hivi, ukakata kipande ukajiwekea wewe, kipande ukaniwekea mimi nikatafunia. Kuliko kula majani kila siku hivi. Hii si zaidi ya mbuzi.
Nini? Yaani unapenda kurahisisha. Kipande cha nguru. Hela napata au unataka nikadange?
Kama mbuzi. Eh? Ah, sawa. Umefika mbali.
Sio nimefika mbali kwa sababu naona una force vitu ambavyo havipo.
Halafu wewe kwa nini kila nikiongea kitu wewe unanijia juu? Mimi nimeongea kikawaida hapo. Yaani tu hatuongei maongezi yakaisha bila matatizo. Kila tunapoongea lazima tulumbane.
Ishe kula.
Za wapi hizo bwana? Mke wangu, mimi nafikiri saizi hapa inatosha.
Sasa ungekula kidogo inatosha nini?
Nimekula miogo miogo njiani nilikotokea huko, kwa sababu muda wenyewe ndio huu hapa, inabidi nitoke hapa. Niende huko nikachukue hela yangu.
Basi sawa baadaye. Ah, sawa. Vipi?
Kweli leo nimejua kwamba Seba mimi si mkulima.
Kwa nini?
Nilipokuwa na kinenge, hicho chakula weka pale nitamalizia.
Kinenge ndo nini sasa?
Njaa.
Sasa sikiliza, huu ugali wewe huwezi kula.
Shemeji weka tu mimi nitamalizia.
Huwezi kula kwa sababu tumeshakichezea hiki chakula. Mimi nilijua wewe utakuja. Nilikata ugali nikakuwekea ndani.
Sawa. Ah. Shemeji hivi bwana, uje unajivuna naye.
Au mdogo.
Hapana shemeji, hamna kitu kidogo. Nikulizia tu moyo wako. Shemeji. Mbonde kweli mwanamume.
Kwa nini?
Namna hii mayai pembeni huku masotojo na mwanaume kweli.
Inawezekana kwa ajili yako.
Shemeji. Yai la Kichina ile.
Si unajua mayai ya kienyeji sasa hivi yana bei.
Tutaenda nayo tu hivyo hivyo. Shemeji yangu mimi huyo. Ndio maana shavu linatoka.
Kwa nini?
Oh. Huduma za mbonde.
Kawaida shemeji, hata usijali.
Samaki wa Kigoma hao. Karibu.
Asante.
Mbonde. Kaka wewe ni mwanaume.
Na maana gani kuongea hivi?
Maandalizi ambayo nimeyakuta hapa ni sehemu chache sana. Yai pembeni, sotojo. Ah, hongera kakaangu. Na mwanamke pia umempata. Yuko vizuri kwa mapishi. Mbonde. Njoo kata hata Kiislamu bwana.
Ah, wewe kula tu, mimi nimekula.
Najua mayai yamekukifu kaka, lakini hata tongi moja.
Endelea tu.
Wifi, mimi nilikuwa natoka.
Nani wifi yako? Nani wifi yako? Mimi naweza nikawa na wifi kama wewe? Hivi wewe wifi, wewe kutembea na Seba? Hujui kwamba Seba na kaka Mbonde ni marafiki?
Hebu kwanza, mbona sikuelewi?
Yeye ni mwanamke wa ajabu. Tena una pozi la chura. Ujulikani umekaa ama umechuchumaa. Sasa mimi ndo wifi hapa. Na pia mimi ndo dada wa Mbonde. Na hakikisha lazima utatoka kwenye hii nyumba.
Ah, shem.
Hey, yupo tena, alikuwa anakusubiri.
Oh, ngoja nimcheki.
Nenda tu. Haya.
Ngoja nikamcheki. Shem, umenipita hapa kama bomu la nyuklia. Vipi uko wapi jamaa?
Jamaa hata yupo, nilikuwa nakudanganya tu shemeji.
Shemeji, mbona unapenda masiala kila muda?
Si kawaida, kwani masiara kuna ubaya gani mimi kutania wewe?
Tena ningejua kama humo ndani hayupo, wala nisingeingia. Naomba niache. Si niache.
Mume wangu, si unamwona rafiki yako? Si unamuona kila siku nakwambia huyu sio mtu mzuri. Kila siku nakwambia huyu sio mtu mzuri. Ana mke wake lakini bado ananitaka mimi. Analazimisha tufanye mapenzi. Je, kama wewe ungechelewa, si angekuwa ameshanibaka huyu? No. No, baraka amekuja. Rafiki yako mbaya sio mtu mzuri. Unaona kitaka kunibaka.
Baba, mimi nimechoka. Nimechoka, nimechoka, nimechoka kabisa. Yaani nimefanyia uchunguzi, nimeshapata majibu sahihi. Amekuja Jalafi, ananiambia mke wako kule amepewa hela na Seba. Tena amefunga kwenye nguo, amefunga kwenye nguo. Nikichunguza hela naikuta kweli ile shilingi 1000 ambayo ameniambia Jalafi. Halafu hapo hapo mimi baba mwenye nyumba Napikiwa ugali na mboga za majani, tena chukuchuku hazijaungwa chochote kile. Naondoka kidogo hivi narudi namkuta Seba nakula ugali na mayai. Eh? Baba inaniuma, mimi nimechoka na nimefika mwisho. Ah, mimi nimechoka baba. Alafu mimi uvumilivu umenishinda baba yangu. Umenishinda uvumilivu.
Naomba nisikilize kwa makini.
Ha.
Sasa hilo sio la kusema wewe kwa hukumu. Na hakuna kosa hapo. Sawa, sasa nakuomba kitu kimoja. Hebu fanya uchunguzi kwa awamu ya mwisho.
Sawa. Nimekuelewa baba.
Usiwe na hasira.
Lakini awamu hii kikitokea chochote kile, hautaniona tena narudi hapa.
Hasira haziwezi zikajenga, zitakuweka mahala pabaya sana.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila kauli yangu moja, sitarudi tena hapa baba. Sitarudi tena.
Hilo sitaki. Hilo sitaki. Hebu nisikilize mimi kama baba.
Nimekusikia baba, nimekuelewa.
Shoga yangu, karibu.
Asante, nishakaribia. Mbona
Umepotea, yani wewe huku kuja kwenyewe kwa nadra yani.
wewe mwenyewe mbona hutaki kuja nyumbani?
Sasa usi umeolewa?
Kwa mtu akiolewa ndo atembelewi tena, yani ndo basi.
Sije tukaonekana tunakuja kuchukua umbea bure. Maana wanaume wengine wana wivu.
Hamna bwana, yule mwanaume hayupo hivyo, tofauti na wanaume wengine.
Sasa huku kwenu.
Shoga yangu salama, nikupe ubuyu sasa.
Na wewe ndio tena ushaanza ubuyu gani tena?
Niache nitiririke mama, mimi si wajuaga mwenyewe.
Na mimi kwa ubuyu tena.
Si yule Seba yule.
Namjua vizuri.
Huyo huyo Seba bwana, unajua nampenda.
Unampenda mpendaji yani.
Nampenda kimapenzi. Sasa nimpende hivi kwani mimi kakaangu yule? Nampenda kimapenzi, yani nampenda kupita hata mume wangu.
Wewe huyo.
Kwani hapo unaongea na nani?
Hiyo haina shida bana. Vitu vya kawaida hivyo.
Nampenda Seba, yani nampenda, nikimuona nasikia raha pale nyumbani, yani sitamani akose hata siku moja kufika.
Sio shoga yako. Sasa una mume wako au?
Kwa hiyo mwenye mume haruhusiwi kupenda.
Hiyo ipo tu.
Sikiliza lakini nikwambie, juzi si nikapika mboga majani, mume wangu ameniachia hela, mimi nikapika majani.
Majani gani?
Majani ya kunde. Nikapika mboga majani ya kunde na ugali. Mume wangu akarudi nikampa. Akala. Mimi nikakataa, nikamwambia nishashiba. Kumbe sijala. Basi akala pale akaondoka zake. Kilichotokea hapo, sasa Seba na njaa sijui nini nini, nikamwambia tulia baba. Nikajitungua mtoto wa kike, nikaenda unanijuaga, nikaenda kwa dukani nikanunua mayai, nikanunua samaki, kapika fasta, mtoto wa kike kamaliza ufundi wangu wote, unajua, kamwekea baba, aya kula, anakula pale.
Kama kawaida yako.
Kilichotokea sasa, si bwana mkubwa karudi.
Baba mwenye nyumba.
Hey, karudi, sura isinishuke hivyo shogangu, ikawa ndogo. Ameangalia, lakini nikajua kama bwana mkubwa yuko sawa. Akaingia ndani akusema chochote.
Hajauliza.
Kuuliza hajauliza, sema tu ndo hivyo. Si unamjua mtu ambaye aliziki eh? Unamjua huyu kuna kitu hapa kipo.
Lakini shoga yangu kuwa makini.
Umakini unahitajika, lakini na mimi ndo hivyo,
Asijue anawaangalieni tu lakini anawachunguza taratibu. We haya tu.
nitakuwa makini kwa sababu nampenda, lakini hata hivyo sidhani kama hata akiniacha kuna sehemu nitaumia, kwa sababu nishapenda sehemu nyingine kikweli. Lakini mimi mume wangu sasa hivi simpendi.
Basi shoga yangu jitahidi tu asijue, maana sije ukawatafutia matatizo bure wakashindwa kuelewana. Mimi nakuomba tu fanya mambo yako taratibu. Na lile danga lako la kule umeliacha.
Lepi tena ya zamani yaache kama yalivyo, haya mapya.
Haya shoga yangu. Mimi nilikuwa nakuja kwako, unaenda wapi?
Naenda hapo dukani mara moja.
Shoga yangu nikwambie. Shoga yangu nina ubuyu. Na huo ubuyu unakuhusu wewe na shoga yako.
Ubuyu gani tena?
Upo?
Maimuna.
Yaani sio nikupepesha. Ila nakwambia tu kuwa na kifua ya shoga yangu. Mai akifika Seba mume wako kwake, mayai anakula hapo, sijui vinini anakula hapo, yani anakubali mume wake ale hata majani.
Mume wangu Seba.
Rafiki yako anatoka na mume wako.
Da, aisee. Arakuni, nashukuru sana kwa kuniambia. Najisikia vibaya sana, naumia. Yaani Seba kwa kile ambacho ananifanyia kikweli inaniuma.
Hata mimi mwenyewe naumia.
Alafu isitoshe Maimuna ni rafiki yangu.
Ndio hivyo shoga yangu. Lakini sio nakuambia hapa alafu tena utoke hapa ukanitaje. Mimi nakuambia sijataka kukuficha. Yeye ndo ananidadavulia kila kitu, anasema sijui mume wangu simpendi. Yeye ndo nampenda japo hata sikai naye lakini nampenda. Mume wangu nakaa naye tu kwa hali ya basi.
Hao wanaume wanataka tuwaridhishe kwa namna gani? Arakuni, mimi nashukuru sana kwa kuniambia.
Sawa, ila ndo nimekwambia usinitaje.
Hakika wewe ni rafiki yangu sana.
Mimi sio nimekwambia hapa tena kesho nisikie sijui alafu nikasema hivi.
Mimi siwezi kukutaja.
Shoga yangu sipo.
Mimi nashukuru sana kwa kuniambia Arakwini. Siwezi kutaja, wewe ni rafiki yangu, ni zaidi ya rafiki yangu.
Sawa, na mimi nakuamini huwezi kunitaja.
Najua unanipenda rafiki yako. Basi haina shida.
Ila ukweli ndo
Nisindikize kwanza basi hapo gengeni afu tutarudi wote.
twende bana tuongozane. Maana mimi nilikuwa na ubuyu tu hapa. Ubuyu wangu ushaniishia.
Mami. Mwanangu, hii mikato ya kizamani itakuwa yani hapa mjini utakaa njaa mwanangu. Peko ni kitambo sana. Chukua mninga, unaona ngoma hii? Utalala njaa mwanangu.
Mbona kawaida tu.
Oh.
Mziki ndio hivyo.
Haya. Mwambie mshikaji.
Unashangaa nini? Wewe si uliniambia kama utembee na Maimuna? Kumbe unaenda kula mpaka ugali wa mayai kabisa, umepikiwa ugali na mayai. Hivi wewe mwanaume unataka uridhishwe kiasi gani wewe?
Mke wangu, sasa kawaida tu.
Kawaida eh? Mwanaume wa watu anayetafuta anakula majani ya kunde, wewe unaenda unapikiwa ugali, mayai, eh? Na samaki kabisa.
Mimi sijafahamu chochote. Sasa mimi sikujua hilo mke wangu, eh? Alafu kwani nyumbani hajawahi kuja Mbondo ukamwandalia chakula?
Msamehe. Ajua tundalo.
Alafu na wewe sio mwanamke. Ungekuwa mwanamke ungemjali mwanaume.
Ha, unaambia hivyo?
Mjomba, vipi?
Ah, wewe dada anadharau sana. Ananiambia mimi mwanamke.
Ah, mjomba kwa leo kijiona pa kufanya. Kabisa mwanamke anaona anaondoka na kwambia kwa leo mwanamke na mwanaume mwanamke nakubali tu.
Mwanamke gani yule? Ah.
Oya, tukaushieni washikaji.
Shemeji, mimi lililonileta hapa kubwa ni kuhusu mke wako. Mke wako anatembea na mume wangu. Nimechoka na hizi habari zake. Yaani nimechoshwa nazo. Sijui umenielewa?
Nakuelewa shemeji. Labda mimi niongee kitu kimoja. Kwanza nashukuru kwa busara zako, umetoka nyumbani kwako, umefika hadi hapa. Umenieleza hayo ulionieleza na nimeyapokea. Ila sitakuwa na hukumu nayo kwa sasa hivi nikakwambia labda mimi natoa jibu hili hapa. Naomba unipe muda na mimi nilitafakari hili ili nilipate jibu sahihi.
Kwani wanaume wameisha? Kitu kingine ambacho mimi kinakuja kuniudhi sana. Wewe ni rafiki wa mume wangu na yeye ni rafiki yangu mimi. Kwa nini anaunganisha haya matukio hapa katikati? Anataka kitu gani ambacho anataka kukitengeneza? Aise, nimeumia sana. Yaani nimeumia shemeji, nimeumia mno.
Sawa shemeji yangu, nimekuelewa shemeji. Nimekuelewa vizuri sana shemeji, nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri, naomba unielewe hivyo tu. Nitafuatilia kila hatua. Naomba tu unielewe mimi kuwa nimelipokea kwa mikono yote miwili na kwa moyo mmoja.
Yaani nasema sitaki mke wako atembee na mume wangu.
Nikupe jibu sahihi, sio kwa sasa hivi.
Naomba uje umkanye, yaani umwambie ni onyo ambalo mimi naonya kwa mara ya mwisho. Sitarudia tena. Kitakachokuja kufuata sasa hivi tutapigana kwa mapanga. Shemeji, nakwambia tutapigana kwa mapanga.
Usifike huko shemeji.
Mapenzi yanauma sana shemeji, mapenzi yanauma mno, yanauma, naumia.
Najua shemeji yangu, najua kila kitu najua.
Ila naomba umfikishie ujumbe kwamba yani sitaki.
Najua shemeji yangu. Seba. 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 Ha. Anatembea na mke wangu mimi Seba.
Mama. Mama, matembele.
Eh.
Mama, mimi nimekuja kukuambia tu kuhusu taarifa za mwanao Seba. Nimechoka nazo. Mama, Seba ni mtu ambaye ananinyanyasa sana. Nakuwa kama sio mke wake. Kwa nini aniheshimu? Mama, nimefika mwisho. Maamuzi yangu mimi naomba tu niende nyumbani.
Mwanangu, tafadhali nakuomba samahani. Tusamee. Tafadhali.
Mama, mbona mimi nawapa heshima? Namheshimu kama mume wangu. Na wewe nakuheshimu kama mamangu mimi. Kwa nini anashindwa kuniheshimu mimi mke wake? Anaenda kulala na rafiki yangu kweli? Anapikiwa mpaka mayai. Mama, kila napopita nanyoshiwa kidole mimi. Kama riziki aseme. Muulize, muulize mwanao. Simridhishi. Nimechoka mama. Nyumbani nina wazazi ambao wananisubiri.
Mama, tusamee, usiondoke. Tutakaa naye. Tutaongea naye. Tafadhali usiondoke mama. Tusamee mama.
Mama, nimechoka. Kwa kweli anachonifanyia Seba nimechoka. Yaani sidhani kama kuna mwanamke mwingine ambaye anaweza kuvumilia maumivu ambayo mimi nayapitia. Yaani ni bora angekuwa ananiheshimu hata chembe hii moja. Lakini mwanaume ambaye kwa nini anadharau.
Nimekuelewa mwanangu, tafadhali. Yaani ninarudia tena, usiondoke mwanangu. Tafadhali nakuomba.
Mama ashauriki Seba, ashauriki hata kidogo. Eh? Mama anafua. Eh? Nampikia chakula anakula. Nampa heshima yake kama mwanaume na mimi ni mwanamke wake. Leo anaenda kutembea na rafiki yangu. Eh? Anataka nimpe kitu gani? Naumia sana mama, imeniuma. Unajua hata nyumbani mama.
Tutakaa naye.
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Usiondoke mwanangu, tutakaa naye tafadhali nakuomba. Huyu mtoto atamsikia nani? Au niseme nini? Au niseme lugha gani? Niseme Kimwera au Melekete Indi mpaka angelewe. Leo mbaju mwanaji.
Nakusikiliza mama.
Nimekuita kutokana na kitendo unachokifanya. Yaani hapa kijijini pote hapa maneno yako wewe tu kuhusu kumtongoza mke wa rafiki yako. Kweli wewe una akili?
Mama, nafahamu fika na unajua kwamba mimi ndo mwanao na wewe ndo umenipa malezi yangu tangu utotoni, na sidhani kama niliwahi kuwa na tabia mbaya mbaya mama yangu. Mimi sijawahi kumchiti Mbonde na siwezi kuja kumchiti Mbonde kwa sababu namthamini sana rafiki yangu.
Yaani unataka kuniambia hata yule mkeo alivyofika kuja kunilalamikia amesema jambo la uongo? Usinipande kichwani. Wewe hefu wewe utakuja kumsikia nani? Nakuuliza wewe.
Mama, mke wangu naye si binadamu kama binadamu mwingine.
Unajua sina uwezo wa kuwabadilisheni kila ambacho nyinyi mmejiaminisha, na ni kwa sababu tu mmeshasambaziwa sumu kwenye vichwa vyenu mama. Ila ukweli siwezi kuwa na ukatili kiasi hicho. Mimi nitakuwa ni mnyama mama, mnyama tena, ni mnyama ambaye sitofaa tena.
Ulie usilie, pole wako atoke mkeo hapo nyumbani, utanitambua mimi ni nani. Kuja huku kote huku, mzee mwenzangu, kuna kitu kilichonileta kuhusu na vijana wetu hapa.
Ndio. Ni kitu gani?
Naona kuna mtafaruku uliyeingia kati ya kijana wako na kijana wangu. Kwa hivyo nimekuja kuomba ushauri hapa, tufanye fanyeje mzee mwenzangu?
Ila halina shida. Mimi nimekuelewa. Na hili jambo mimi nimelipata. Na kwa bahati nzuri nikakaa naye kijana wangu. Nikamwambia fanyia uchunguzi wa jambo hili. Afu uje unipe majibu. Na hili lisikupe shida wewe. Na wala hakuna tatizo lolote. Jisikie kuwa amani, wale ni vijana. Wamekwaruzana, likizidi sisi kama wazazi tutalimaliza. Wala hakuna shida.
Haya, asante, nimeshakuelewa.
Umenielewa? Basi usipate shida.
Basi ngoja niende nyumbani. Nilivyoondoka maji hakuna.
Haya.
Shem. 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 Asante.
Oh, Shem. Karibu.
Asante.
Bora hata umekuja. Maana nikukuona roho yangu inasuzika kabisa.
Sawa. Vipi huyu jamaa nimemkuta?
Hamna, yeye hayupo, ametoka muda sio mrefu. Sijui ameenda wapi. Hivi shemeji, kuna kitu umewahi kufikiria kuhusu mimi chochote?
Hapana. Mimi nahisi tu kwamba ni shemeji yangu, rafiki wa rafiki yangu, mke wa rafiki yangu.
Hebu sikiliza nikwambie. Acha utoto basi. Uwe mtu mzima. Uelewi chochote kinachoendelea. Hivi vyote ninavyokufanyia hujui tu. Acha kujiondoa fahamu basi. Sikiliza shemeji.
Shemeji, ongea tunakusikia.
Sasa naongeaje bila kukugusa? Okay, sawa. Shemu, unajua nikwambie kitu. Mimi nakupenda.
Unasemaje?
Nimevumilia, nimeshindwa. Ukweli kwamba nakupenda. Yaani nakupenda tofauti hata na huyo Mbonde.
Sikiza shemeji, nikwambie. Wewe ni shemeji yangu na hii haitokuja kubadilika. Naomba unichukulie kama shemeji yako na usiwe na mawazo ya kipumbavu kama haya shemeji, sawa?
Kwa hiyo wewe unamjali sana Mbonde kuliko mimi. Heshima ipo na itabaki pale pale. Sikiliza nikwambie bana.
Shemeji, naomba uniache basi. Hivyo hujui kwamba unafanya vitu vya hatari namna hii? Eh?
Hata
Wewe ni shemeji yangu na utabaki kuwa shemeji yangu.
hapa tuko wawili, hatari hiyo inatoka wapi?
Shemeji, naomba unisikilize. Mpende sana Mbonde na nitakuona wa thamani. Alafu kitu ambacho ukijui, wewe na Mbonde, Mbonde ana thamani kubwa sana kwenye maisha yangu na sio wewe. Na ukiendelea huu upumbavu ambao unaofanya, utanifanya hapa kwako nisikanyage tena.
Shemeji.
Mke wangu.
Nishasema uniache niondoke.
Sasa nakuacha vipi? Hapa ndo nyumbani kwetu mke wangu.
Nimechoshwa na drama zako.
Unaenda wapi?
Drama zako zimenichosha. Baba niache niondoke.
Love.
Sasa begi langu unapeleka wapi? Niache mimi niondoke.
Love. Sasa unaenda wapi mke wangu?
Na kwetu.
Sasa unaenda wapi bebe?
Niache, niache mimi niondoke.
Mambo gani unataka tufanye haya bana?
Naomba niache, nimesema niache, niache.
Love.
Hapo nimefanya nini? Sitaki. Wewe unampenda Maimuna eh? Si unampenda Maimuna? Kamchukue Maimuna uje uishi naye. Na kesho nakuja kuchukua vyombo vyangu. Wewe unajitia jeuri. Baki na nyumba yako. Kamchukue huyo Maimuna uje uishi naye hapa. Si ndio unampenda sana?
Mama! Mama! Huyu mke wa Mbonde ananisababishia matatizo mimi. Eh?
Samahani, nimewaita hapa kikao hiki cha dharura. Kuna jambo ambalo mimi linaniumiza sana tangia zamani, au linatuumiza kwenye familia hii, ila nimelifanyia uchunguzi, nimegundua kuwa Seba atembei na mke wangu. Kwa hiyo nimelifanyia uchunguzi wa hali na mali, nikaona niwaite hapa niwaeleze hilo jambo. Kwa hiyo ukweli upo hivyo.
Sawa, mimi nimekuelewa, ndio nilichokihitaji hicho. Unajua unapokuwa na hasira, hasira inaweza kukuweka mahali pabaya sana, na utambue kabisa hapa kijijini hapa pana visiki.
Pana visiki, una maana gani?
Visiki vilivyokuwepo kijiji hiki ni visiki tofauti tofauti. Kuna kisiki cha mwembe, kisiki cha mkorosho, cha mpingo, lakini vyote vinaitwa kisiki. Inamaanisha kwamba ulichokifanya ni kitu kimoja kizuri. Ukuhitaji kwamba kila kisiki unachukua shoka unakata, lakini ukakaa ukajua kabisa ni kisiki gani nikate kwa kutumia shoka, kwamba umetulia, umefanya uamuzi uliokuwa busara. Mimi najisikia faraja sana juu ya hili kama baba. Na pia Sandra,
Eh, baba.
naona mlifikia kwenye malumbano sana na kaka yako juu ya wifi yako, kwamba lile jambo si sahihi. Mkitaka kuhukumu ambapo kosa halipo. Ninachoomba muwe na upendo.
Sawa baba.
Alafu wewe Azaboi, wewe
Na baba.
ninapokuelekeza jambo hutaki kunielewa. Umeona alichokifanya kaka yako hapa?
Ndio baba.
Kitu chenye busara sana, ambacho kwamba kimeleta tija na kimeleta faida kwenye familia hii. Mimi nasema kwamba hamna haja kupoteza muda, madamu mmenielewa na kaka yenu mmemuelewa, tafanya shughuli zingine.
Seba, Seba,
Wewe.
njoo, njoo. Mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawaida, karibu ndani.
Ah, hamna. Haina haja ndani. Seba, hakika wewe ni rafiki yangu. Wewe ni rafiki yangu. Nimefika hapa, nimekuja kukuthibitishia kuwa Seba hauna makosa. Nimefuatilia sana, nimeligundua hilo. Na pia pole kwa kuondokewa na mke wako. Namaanisha ameondoka, yani ameshindwa imani.
Laiti angejua asingeweza kuondoka. Hauna makosa yoyote Seba.
Kwanza niseme asante,
Sawa.
lakini pia nichukue fursa hii nikuombe sana wewe msamahani na nikupe pongezi. Wewe ndio umekuwa rafiki bora sana kwangu, na kama sio hicho kitu ambacho umekifanya, basi kingenikuta kitu chochote kibaya. Mbonde,
Yeah.
umefanya kitu ambacho sikutarajia rafiki yangu. Yaani siamini kama wewe leo umekuja kunifuata na kuongea hicho kitu ambacho leo unaniambia.
Labda tu mimi nikutoe off. Najua Seba mke wako amekosa uvumilivu, ameondoka. Pia pole kwa hilo.
Asante.
Ila nakuahidi nitajaribu kulifuatilia ili kupambana nalo tuhakikishe shemeji anarudi kwenye uwezekano. Laiti angejua shemeji asingeondoka. Na simlaumu sana kwa kuwa hata mimi niliumia
Mwanamke mjinga atavunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe.
kwa mikono yake mwenyewe.
Na leo inadhihirika kwa mke wangu. Amevunja ndoa yake mwenyewe kwa mikono yake, kwa papara zake pia. Hajaona umuhimu wa kuvuta subira juu ya hili swala.
Basi mimi nikuache na kauli ya mwisho ambayo ya kukuondoa wewe hofu. Nitakuwa mjumbe mzuri sana kwenye kulitakasa jina lako na kukusafisha, kwa kuwa tukio zima linanilenga mimi. Seba, ngoja nikuache, ila uwe huru na mimi muda wote. Sawa? Sawa rafiki yangu.